Mwanamume alishangaa kupata kitu. Sarafu ya shaba iliyovunjika iliyokuwa kando ya kitanda cha mwenzi wake wa chumba ilikuwa ya zamani. Alitumia akiba yake yote kununua kutoka kwa mwenzi wake. Mwenzi wake hakujua chochote kuhusu thamani ya sarafu ya shaba. Alifikiri mwanaume huyo alikuwa wazimu na akampa sarafu ya shaba. Kisha mwanaume alikwenda kwenye duka la vitu vya zamani. Alikuwa anajiandaa kuiuza tena sarafu hiyo kwa bei ghali. Mmiliki wa duka alikuwa mwenye maarifa na akaitambua kuwa hazina nadra. Alimpa dola 3.00 kuinunua. Wakati huo, binti wa mmiliki wa duka alirudi kwa bahati. Alishangaa kuona kwamba mteja huyo alikuwa mwanafunzi mwenzao, kwa sababu katika macho yake mwanaume huyo alikuwa mshindwa shuleni na alilazimika kujishughulisha na pesa kila siku. Lakini mmiliki wa duka alimwambia binti yake kufanya urafiki na mwanaume huyo kwa sababu uwezo wake wa kukadiria vitu vya zamani ulikuwa wa kipekee. Ilibainika kwamba siku 3 tu zilizopita mwanaume huyo alikuwa bado mwanafunzi masikini. Alikuwa akimpenda kwa siri msichana mzuri na mpole shuleni kwa miaka 3. Siku hiyo msichana huyo mzuri alikuwa karibu kwenda kwenye mchezo wa kuigana. Alijitolea maisha yake kuzuia teksi. Kwa matokeo, aligongwa vibaya na gari. Alipoamka, alipata kwa bahati uwezo wa kuona mbali. Aliweza kuona kiini cha vitu, kuelewa thamani yao ya asili. Kwa uwezo huu, alirudi kwa haraka kwenye dormitory ili kujivunia. Lakini kwa bahati aligundua kwamba sarafu ya shaba ya mwenzi wake wa chumba ilikuwa ya zamani. Ni hasa kwa sababu ya sarafu hii ya shaba, sio tu alipata kumfahamu mmiliki wa duka la vitu vya zamani, bali pia alifanya bintiye amtambue. Utofauti wa picha ya mwanaume ulianza rasmi. Awali, msichana alifikiri uwezo wa mwanaume wa kukadiria vitu vya zamani ulikuwa bahati tu, lakini kilichotokea baadaye kilibadilisha kabisa mitazamo yake. Siku hiyo, baba wa msichana alimwalika mwanaume huyo kwenye mkutano wa ukaguzi wa vitu vya zamani. Zaidi ya wataalam 10 wa ukaguzi wa vitu vya zamani walikuwa wakizinguria chombo, lakini mwanaume alipowasili aliona kwa mtazamo mmoja kwamba ilikuwa bandia. Ikikabiliwa na kauli hii isiyo na mantiki, wataalamu wote walimsema kwa hasira. Mwanaume hakukasirika. Badala yake, alionyesha kila kitu cha zamani halisi mahali pake ambacho kilikuwa kimepuuzwa na kila mtu, lakini hakuna aliyemwamini na hata walitaka kumfukuza. Wakati wa muhimu, mkaguzi wa vitu vya zamani wa kiwango cha juu duniani alifika kwa wakati. Ili kufanya mkutano wa ukaguzi wa vitu vya zamani uendelee kwa amani, alianza kuthibitisha vitu vya zamani vilivyotajwa na mwanaume huyo. Baada ya masaa 48 ya ukaguzi, alitangaza kwamba kitu hiki cha zamani kilikuwa cha miaka 3000 iliyopita na thamani yake ilifikia dola 60 milioni. Shukrani sana kwa sapoti yako. Kuangalia video nyingine zaidi na miendelezo ni cheki kote YouTube, Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la mastori24. Ukihitaji content za video au movie, wasiliana nami kupitia WhatsApp.